Devotion to God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Devotion to God ama kujitolea kwa ajili ya Mungu ama kujipeana, kujitolea kwa ajili ya Mungu. Devotion, kujitolea. Tunaposema kujitolea, kujitolea kunatokana na nini haswa? Kujitolea. Kujitolea kunatokana na nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu ndiyo inayejitoa katika hali na mazingira, na ikisha kujitoa inasukuma mwili. Mwili unaleta will, mapenzi ya Mungu, na mwili ukileta will unaanza kuleta matendo. Unatembea, hiyo ni matendo. Unanyorosha mikono, hiyo ni matendo. Unaona, hiyo ni matendo. Unaongea, hiyo ni matendo. Unasikia, hiyo ni matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mtu ambaye alimpendeza Mungu sana katika Biblia na hakufa. Mnamjua huyo mtu? Anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaona wasomi wa Biblia wa kwamba Enoki. Na maandiko inasema ya kwamba Enoki alitembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa rafiki wa Mungu mpaka Mungu akaona wivu, yaani huyu mtu kweli, mchanga usimuonje, wacha tu apeperuke aende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alimfeva kuliko nani? Kuliko Yesu. Si ni kweli? Si Yesu alitandikwa msalabani?
Yeah.
Eh? Si Yesu alipelekwa kaburini? Lakini angalia Enoch hakupelekwa kaburini. What a great favor. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ya kujitolea. Kwa hivyo nataka nikuambie mpendwa, wakati utajipeana kwa Mungu, kwanza utapata kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pili, nafsi yako itapona katika magonjwa ya kuugua. Tatu, utakuwa rafiki na mwana wa Mungu. Hakuna kitu cha ajabu kama mtu akuambie huyu ni rafiki yangu ama huyu ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mambo ya ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuwa rafiki lazima ujipeane. Mtu aweze kukutambulisha ati huyu ni rafiki yangu wa dhati bila kujipeana kwake. Ni kweli ama si ukweli?
Ni kweli.
Hivyo unaweza kuwa na rafiki yako mwambie huyu ni rafiki yangu na huwa ajipeane kwako. Si huo ni unafiki unafanya? Bwana Yesu asifiwe. Devotion to God, kujipeana kwa Mungu, kujipeane kwa Mungu, kujipeana kwa Mungu. Enoch alitembea na Mungu. Number one, alitembea na Mungu. Naye Enoch akampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa rafiki ya mtu bila kutembea naye. Angalia Enoch aliamua tu ya kwamba mimi nitatembea na Mungu. Na kule kutembea na Mungu na kujitolea kwake na Mungu kunazungumza ushirika wake na Mungu. Maana unapojitolea kwa mtu kunaanza kuzungumza ushirika wako na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kule ushirika wako na mtu, Bwana Yesu asifiwe, kama Enoch na kumfurahisha kwake Mungu.
Amen.
Enoch kwa sababu alitembea na Mungu akawa anamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kunena kuhusu tabia zake zilimfanya ainuliwe na Mungu. Kunena, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi mpenda mtu umnene kinyume alafu akuinue mbele ya watu, atakuweka kando. Kama wanasiasa wangekuwa na hekima na ufahamu, wangekuwa wanamuinua Ruto juu kila wakati, wanamuinua juu. Ruto angekuwa anazungumza kinyume cha wao, angeketi chini alafu ajiulize kwa Mungu, Mungu, hawa watu vile wananiinua hivi nifanyeje? Hata wangeleta nini solution.
Bwana Yesu. Haleluya. Devotion, kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu sana wapendwa kujiita wewe ni Mkristo. Sikize vizuri. Ni vigumu sana kujiita wewe ni Mkristo kama hujajitenga na tabia fulani. Ili ujiite Mkristo lazima ujitenge na tabia fulani na ujijenge na tabia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umejijenga na tabia ya Kristo, watu bila shaka hawataambiwa, watu bila shaka hawatatilia mashaka, watasema hakika huyu ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilipokuwa nimetoka Kisima Upepo, unajua huwa tumetoka Kisima Upepo kama saa 11 na ninakuja Eldoret. Si Jumamosi natoka kule Kisima Upepo, kama jana nilitoka very late. Sasa wakati mwingine huwa nachelewa kulingana na ile simiti nataka nimalizie kazi. Sasa nilipotoka pale Kisima Upepo, nikiwa njiani nikitembea, Bwana Yesu asifiwe, mama mwingine akaniita, akaniambia, wewe mtumishi njoo. Nikiangalia ni saa 1 bado dakika 10. Na unajua siku hizi saa 1 inafika mapema. Akasema nini? Nikasikia ndani yangu kwa vile amekuita nini? Nikaenda. Akaniambia, umemaliza kazi unaenda nyumbani? Naenda nyumbani. Alafu nikasikia Mungu anazungumzia mambo ya mazingira yake pale. Nikamwambia jambo fulani na fulani. Akasema, kwani ulikuwa unanijua? Nikamwambia jambo fulani na fulani. Nikamwambia basi fanya hivi na hivi na hivi. Akaniambia njoo nikuonyeshe kwa shamba kangu. Unaona hata zile mboga mmekula zilitoka hapo. Sasa wacha tuchune mboga ubebe. Nikamwambia mama, mimi nianze kuchuna mboga saa ngapi? Saa 1. Akaniambia hapana, usikatae hizi mboga. Ningoje hapo. Sasa kwa sababu sikutaka kumvunja moyo, nikasikia ndani yangu Paulo alisema ya kwamba kuna watu walitoa umaskini. Huyu mama mbona ana mzigo wa kunichunia mboga? Acha tu ningoje, nisimvunje moyo. Unajua kuna watu wanasema ama ukaribishwe chakula kile huwezi kula. Si ni kweli? Mtu amekwambia ai, karibu chakula, chakula ni alafu ai naenda, utamwacha na mashaka. Kwani huyu mtu hii chakula yangu ilikuwa na shida gani na vile amekupokea? Unajua kupokewa ukiwa unaona vile mtu amekupokea. Sasa nikavunjika moyo, nikakaa pale. Akachukua muda mrefu mpaka saa 1 na alafu tena ananiambia situpike sasa ndio uende. Nikamwambia asante sana mama, nikatoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna bodaboda huko, si unajua ninakuja. Nilipofika njiani, bodaboda ikatoka huko mlimani, sijui ilitoka kivipi huko mlimani siku hiyo. Alafu huyo mtu akasimama akaniambia, wewe ni msafiri unaenda wapi? Nikamwambia naenda Eldoret. Akaniambia siende Eldoret, lakini huko ni mbali, lakini nitakusukuma, nakupa lift. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikapanda. Ungejua vile nilikuwa nimechoka siku hiyo, hata nilikuwa najihurumia njiani. Nilikuwa nasema ni wapi nitapata nyumba nilale, nitalalaje na kesho ni ibada. Nasikia miguu yangu imechoka kwa sababu ya kusimama mchana. Nasikia miguu inalemea. Sasa hiyo ninafikiria simu nayo imezima. Hata nikasema ningempigia pastor tukutane njiani. Bwana asifiwe. Unaona? Lakini you know what? Kwa sababu nimejitolea kwa Mungu. Wacha Mungu aitwe. Bwana asifiwe. So nikapanda hiyo boda boda mpaka akanileta Mtisoni, akasema mimi naenda huku. Sasa wewe hapa umefika. Hapo unaweza pata boda boda mtumishi. Sijui aliambiwa na nani mimi mtumishi. Aliniambia wewe ni mtumishi. Kashuka. Sasa nikaanza kutembea. Nilitembea nikijaribu kusimamisha boda boda, wanapita na wamebeba. Nikafika kwa barabara pale, nilipofika Nilipo turn tu hivi barabara ya Eldoret kufanya hivi, bodaboda ilinipita ikaenda ikazunguka huko ikanirudia. Akaniambia, "Ah, unaenda wapi?" Nikamwambia naenda Eldoret. Haya. Sasa tukaanza kuja naye. Hatuongei maana amevaa helmet. Tulikuja mpaka pale, akasimama akaniambia unaenda hivi ama? Akaniambia, nikamwambia mimi nimefika naenda huku juu. Akasimama. Akaniambia, "Ah, mimi nimefanya huku kwa Ruto." Nikamwambia, "Ni vizuri, asante. Nimekupa lifti, sijakulipisha." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nini nataka kutayarisha katika mawazo yako? Wakati unajitolea sana kwa Mungu, Mungu anatembea na mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukufanyia mambo ambayo wewe ulikuwa unaiwaza kwa sababu ya kujitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enoch alijitoa sana, alimpenda Mungu sana, na kule kujitoa kwake kukamfanya Mungu aone si vizuri aonje mauti. Wacha nimchukue, maana ni rafiki wangu wa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kujitoa kwako kunategemea mambo haya matatu. Bwana Yesu asifiwe. Number one, the fear of God. Kumhofu Mungu kuingie ndani yako. Mbegu ya kumhofu Mungu ikiingia ndani yako, haleluya, utajitoa. Upende usipende, wakati wowote, masaa yoyote, muda wowote, wewe uko tayari. Hautaanza kutoa sababu, hautaanza kuona ni nini kiko huku na huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Watu wanasema wanalima mpunga, Bwana asifiwe sana, ama wanalima mashamba, Bwana asifiwe sana, ama wanalima sijui ndizi, ama wanafanya nini, lakini wakati uko devoted, umejitoa kwa ajili ya Mungu, utaacha na utamfanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utaitwa rafiki wa Mungu. Number 2, the love of God. Kumpenda Mungu. Hauwezi kujitoa kwa Mungu kama humpendi. Mtu yeyote unayempenda utajitoa kwake, kuwe nini kuwe nini. Hebu tuseme hii Eldoret, nduru imepigwa usiku, na ukisikia hiyo nduru inalilia huku mlimani, labda kwa Pastor Amiri, usikie tu nduru, ukisikiza hivi, mbona nasikia kama kwa pastor? Wacha nikwambie, kwa sababu unampenda, hata kusemekana ni majambazi wamekuja, utatoka kwako, utakimbia mahali nduru iko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ama si kweli? Sasa Mungu, kujitoa kwa ajili ya Mungu, kujitolea ili ufanye kazi ya Mungu, kujitolea ili umfanyie Mungu kazi, kuna lazima upendo ndani yako ufirike kwa Mungu. Upendo wa Mungu ukifirika ndani yako, my dear daughter, my dear son, my dear sister, utajitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani ni mara ngapi mimi nimekosa fare ya kwenda Kisima Upepo? Na upende usipende, kitu kinanisukuma na ninaenda na nitaenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaenda na naenda kufanya kazi, na asijali kumekaa nini, kumekaa vipi.
Kazi.
Siku moja nilikuwa ninashangaza Pastor Lucas, ndugu Lucas, mimi nimelala nini pale shambani Morogoro, nikaamka saa 10 nikiomba hivi nasikia Mungu ananiambia leo utanifanyia kazi. Nikaacha nyumba, nikafunga, nikatoka, nikaanza kutembea naenda Kisima Upepo. Chairman amenipigia simu jana akaniambia, kama jana hivi, ananiambia mbona hujafika leo? Ai, sasa tutafanyaje? Sijui ni. Nikamwambia nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya msukumo nimeamuka natembea saa 11 natembea wa nikapita hii mashamba yote kufika pale Caprons, boda boda ya kwanza tena ni Mtanzania. Kaka, unaenda wapi?
Njoo twende kaka. Hapana. Nikamwambia ni hapa ndio nilikuwa nakuja. Ah, sawa sawa kaka. Kaka tutaonana. Wakati mwema kaka. Wacha mimi niwanie huko. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anahitaji kujitolea kwako. Wakati unajitolea ndio Mungu anaenda kukutana na matakwa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mtaongezewa. Shaka kubwa na shida kubwa, sisi wanadamu tuko na macho ya kimwili sana, ya kwamba huwa tunamtia shaka Mungu. Halo, tunamtia shaka Mungu, yaani tuko tayari kufanya, lakini huku matatizo, shida, shaka, mambo yetu yanaturudisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule upendo unakuwa ni mnafiki, unapunguka. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, the desire of God. Kumdhamini Mungu ama kuwa na kiu na Mungu. Wakristo wangapi ambao wako na kiu cha kweli cha Mungu? Wangapi? Kama tukiwa na kiu ya ukweli, ya ukweli ndani, kama vile maandiko yanasema katika Mithali ya kwamba kama vile ayale anavyotamani kidimbwi cha mwito, ndipo moyo wangu wa kutamani Bwana. Ni Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo moyo wangu wa kutamani. Tukiwa na shauku na tamaa kama hiyo, tutajitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni introduction, tutasoma tu. Nakupa introduction. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilipokuwa ninasoma hii jana, hata nilishindwa na usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Devotion, yaani kujitoa kwa ajili ya Mungu. Nilikuwa nina imagine Enoch alikuwa anafanya nini kikubwa hivi jamani? Enoch mpaka hakuonja mauti. Hivi ni kumaanisha sisi tunaonja mauti kwa sababu hatujajitoa sana kwa Mungu? Halo, inaweza kuwa ama ni nini kimepunguka hivi mpaka tuonje mauti? Yaani nilikuwa ninaangalia nikasema, yaani Mungu sasa wewe umesema kwamba umetuumba na mkono, mbona hii mauti inatukula? Mbona tuende kaburini? Mbona tulale pale kaburini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu ulale kwa muda mrefu. Yesu alilala siku ngapi? Tatu. Lakini wewe unalala kwa muda mrefu mpaka kanisa litakaswe na saints wawe tayari, ndio sasa wamlaki bi harusi. Ni wapi hapo? Umeoza mwili, umechanganyika na kila kitu, umebakia mafuta. Sasa ndio uje kufufuliwa. Maana maandiko inasema ya kwamba ni lazima huu mwili huu uvae kutoharibika na uharibike kabisa. Ukishaharibika kabisa, ndio sasa umefanya nini? Umefika katika maamuzi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo nilikuwa nauliza Mungu, hey, kuna kaaje hapo? Umekaa siku moja kujiuliza mahali unaenda kuna kaaje? Umejitafakari vizuri, ukajioji vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia what is life, Biblia inasema life is very short. Life is like a mingling flower. Life is like a shadow. Life is like a drop of water. Yaani ninasoma ya maandiko mpaka nashangaa, jamani, maisha. Yaani unaanzisha kitu kama wewe, lakini utakuja kukiacha, na wale ambao umewaacha ndio watakuja kufaidi. Ndio nakuambia fanya bidii na mapema tujenge hii hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mikono yako fanya bidii kabisa, jitoe kabisa, ndio kesho yako ukiwa umeenda. Hey. Watu waje wakuangalie kwa kofi ni waseme, huyu Newton amelala hivi. Huyu jamaa alipasua mwamba, jamaa alijenga. Bwana Yesu asifiwe. Wache nini? Legacy behind. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona waimbaji wanaacha legacy na wanaenda mbele za Mungu. Mpaka leo mtu anasema tuwekee Rose nini Chibalenza. Huyo dada aliimba sana. Tuwekee nyimbo zake tusikie.
Na hayuko. Sasa wewe utaacha legacy gani kama hautajitoa kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende the fear of God, kumhofu Mungu. Soma nami katika Wafilipi 2 mstari wa 12. Sitaki kuwachukua muda mrefu, bali saa hii saa 6:28, bali saa 7 baada ya dakika 10 nitakuwa nimemaliza. Sawa? Sitaki kuwachosha, nataka tu tuende vizuri, upokee hili masomo vizuri. Wafilipi 2:12. Nisome.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote,
Basi wapendwa wangu, kuna vile mlivyotii siku zote,
si wakati mimi nilipokuwapo tu,
si wakati mimi nilipokuweko tu,
bali sasa zaidi sana
basi sasa zaidi sana
mimi nisipokuwapo,
mimi nisipokuwepo,
utimizeni wokovu wenu
utimizeni wokovu wenu
wenyewe kwa kuogopa na
kwa kuogopa na kutetemeka.
kutetemeka.
Haleluya! Huyu ni nani huyu? Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Paulo ametazamia hao Wakristo ambao ni wamcha Mungu, akasema basi hata kama sipo ama nipo, msianze kuangalia wakati niko peke yake ndio ujionyeshe ya kwamba unampenda Mungu sana. Hata kama siko, niko mbali sana na nyinyi, utengenezeni wokovu wenu katika kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatetemeka? Nani anaweza kunijibu kwa nini tunatetemeka? Haya, we, tumesema zaidi. Kwa nini tunatetemeka? Because we fear God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwogopa Mungu. Hofu ya Mungu iko ndani yetu. Yeye peke yake atoaye uhai ndani yetu. Yeye peke yake aletaye moto kutoka mbinguni ukalamba dunia. Yeye peke yake anayehukuma kila kiumbe. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu uhai kwake ni kitu kidogo sana. Ama uponyaji ni kitu kidogo sana. Ni kitu kiko ndani yake. Kwa Biblia unaona wanawake waliokuwa na shida waliponywa na Mungu. Kwa madakika tu, kwa siku tu. Sasa tetemekea wokovu wako. Ufanyie kazi wokovu wako. Sio kwa sababu Pastor Amiri hapo hapo ndio sasa pastor wangu akiniona jamani, siwache sasa niongee pole pole, nisiongee kwa ukali. Sasa hiyo uko kwa nyumba yako, pastor hapo, wewe naambia watoto wewe, pastor hapo, msifanye mimi nianze kuongea na ukali. Hawakufanya uongee na ukali, ni tabia uko nayo. Na hiyo tabia si ya Kristo. Maana tumesema mtu ambaye ni rafiki wa Kristo mpaka afanye nini? Auishe tabia zake na azigeuze zikae kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The fear of God. Ndani yetu tukiwa tunamuogopa Mungu. Nisomee First Peter, Petro wa kwanza 1:17. First Peter chapter 1 verse 17. Waraka wa kwanza wa Petro, sawa, 1:17. Hallelujah. Praise the Lord. Maandiko yanasema, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumii kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika hofu. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Mkristo, unamuita huyu Mungu Baba, Duniani, enda na hofu, kaa na hofu kwa wakati ule umepatiwa, kaa kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo mengine umesikia vile pastor alikuwa anasema. Unajua alinikumbusha vile nilikuwa nahubiri Kinoro Stadium na Chenda yule mwimbaji yule. Siku moja tumeweka mkutano na yeye, alafu ananiambia chukua unyoonyo hapo kwa gari, chukua unyoonyo hapo kuja nayo. Maana wale jamaa hey, kwa jukwaa ndio wanakuja kukaa wakunyoreshe mguu ndio watoe nini watafune. Sasa yeye anachukua fimbo anawaambia hata Yesu aliwatandika katika jina la Yesu, na huku anahubiri. Yaani nilikuwa ninacheka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulikuwa Isiolo tunapigwa mawe na Waislamu na tunahubiri. So inatubidi tufanye nini? Uwe very wise mpaka waseme yes. Na wakati mwingine tunatoa pistol. Wanasema kumbe ni askari. Ni askari yule bwana. Bwana asifiwe. Hivi tumechukua barua kutoka kwa OCS tukajitambulisha sisi ni wakina nani, ndio tukaja na pistol zetu ziko kwa mfuko. Na tunahubiri injili na tunaitoa. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hebu turudi kwa maandiko. Wewe mtoto wa Mungu hapa duniani na unajua ya kwamba unamuita yule baba, unastahili ufanye nini? Halo, unastahili ufanye nini? Eh? Uenende kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Uenende katika hofu. Hata mtu akichokoze akuchemshe, jua tu ni mapito. Sisi sote ni mavumbi. Iko siku ndugu yangu hutaniona nikiwa nikijibizana na wewe, utakuwa unasema hai, ningejua. Kumbe unajua kuna mahali tutakutaniana huko. Wacha nikwambie, hata upende ukatae, tuna mahali tutakutania huko, na kuna mahali kule hatutakuwa sawa, hatutakuwa sawa. Wewe na ukiwa na dhambi fanya kile ufanye, lakini kule hatutakuwa sawa. Tutakutana in a different street, in a different street. Huo upende ukatae, tutakutana in different street. Utaona watu kule, utamani maisha yale, na saa hiyo muda umeisha. Kwa sababu gani? Hukumuogopa Mungu. Maana siku hizi kumebaki tu ni kama watoto wachanga, watu hamuogopi Mungu, ama hawaogopi vitisho vya Mungu. Mungu aliyeua wa Misri bahari ya Shamu, akawangojea wakafika katikati, wakitaka kuleta majeraha kwa wana wa Mungu Israeli. Mungu akafunga ile bahari. We kaa chini ufikirie. Ndio mambo mengine unaangalia hivi na unajisikitikia, unasema Bwana asante kwa sababu ninajua hofu yako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. The fear of God. Na hii ikiingia ndani yako, let me tell you, utajitoa kama mwendawazimu. Yaani watu watakuwa wanasema yule dada anajitolea kwa Mungu, anajitolea kwa kazi ya Mungu, anajitolea kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine utasahau, lakini utakaposahau hizo vitu, ndio sasa Mungu ataanza kukuchipuka huku mbele, akuonyeshe jinsi alivyo. Hebu nikuulize, hivi unajua maisha yale unayoishi saa ingine si yako, eh? Si yako. Kuna shetani amekudanganya akakutolea percentage fulani ya maisha yako, na akaanza kukuambia we tembea hivi, we kaa hivi, we kaa hivi. Sasa unaishi maisha ambayo ni ya kubahatisha, si yako. Lakini wakati utajitolea kwa Mungu, hey, utaanza kuona miujiza. The fear of God.
Waibrania, tuko katika the fear of God. Waibrania 12:29. Nakimbia sana, niko na dakika kama 12. Nimekuambia mimi sitaki nikuweke sana. Waibrania 28 na 29. Nisome. Inasema nini? Tuko katika kumcha Mungu ama kumhofu Mungu, the fear of God. Biblia inasema hivi.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Just imagine. Ai, hebu soma tena.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme
usioweza kutetemeshwa,
usioweza kutetemeshwa. Yaani wewe umepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ni mapepo, ni mashetani, haiwezi kutetemesha ule ufalme umepewa. Haendelea.
na tuwe na neema
Na tuwe na neema,
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada
tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
ya kumpendeza.
Neema ni kusema nini? Ile nafasi umepewa itumie kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walipewa vyeo katika makazi mpaka leo wanaenda kwa nyumba zao wakisema I wish I knew. Alichezea ile neema, alichezea ile nafasi. Aliwekwa kama gavana, akafungwa macho na mapepo, akatolewa ugavana, sahii anaugua, anasema ningekuwa ni mfalme. Ningekuwa. Hebu nikuulize, watu wangapi ambao wako kwa serikali ni watu wakubwa sana na ukoo wao wanakufa maskini? Ushawahi hiyo? Wanaenda barua, lakini ako pale juu. Hata akisikia mtoto anataka kusomeshwa, alifunga macho na masikio, masetani na mapepo ilimfunga, maana anajua ataokoa ule uzao, atafanya kesho awe sababu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wapendwa, ukijua vile Mungu anakaa na umuogope, kumhofu Mungu. Haleluya. Neema. Watu wangapi wamepatiwa utumishi na Mungu, lakini badala ya kufanya utumishi, wengine wamewekwa aseli, wengine wamepelekwa mbali sana, sababu ya kutofanya nini? Ya kutotumia ile nafasi. Mungu amekupa nafasi hii kama mtoto wake na umeokoka, unamkiri. Halo, hebu fanya kujitolea kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kujitolea na umhofu Mungu siku zako zote. Nina hakika mafundisho haya ukiyafuata kwa moyo wako na tabia. Halo, unajua tabia ndio tumesoma tabia ya Enoch vile alifanya. Alifanya nini? Tumesema Enoch alitembea na Mungu, naye Enoch akampenda Mungu. Kujitolea kwake na Mungu kunazungumza ushirika wake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumfurahisha kwake Mungu kunanena tabia zake zilizofanya ainuliwe na Mungu. Unajua tabia ndio inafanya mtu asikose kuinuliwa. Hata kwa ofisi. Executive committee wanaketi chini pale, wanaanza kuzungumza. Unasikia? Wanaanza kuzungumza. Alafu unasikia wanaambiwa, anaambia ya fulani hafai. Fulani msimuweke kwa hiyo nafasi. Hebu nikwambie siri moja. Siku moja nilishangaa sana.
Nilipokuwa FTC, wakati nilikuwa ninatrainiwa, nilikuwa na tabia sana. Kila saa nampigia mkubwa wangu saluti, nasema yes sir. Nikikaa wapi? Yes sir. Nikikaa wapi? Yes sir. Nikiulizwa swali, yes sir. Yaani nilikuwa hivyo. Sasa wale wajamaa wengine marafiki, ile route yetu walikuwa wanasema, huyu Mtaita naye anajipendekeza. Wajua siku moja nilikosana na mkubwa mimi mwenyewe. Eh? Kumbe ilikuwa ni nafasi nafanya. Na nikaitwa na yule mkubwa, nikaenda nikapatiwa punishment. Na unajua nini? Nikampigia saluti. Yes sir. Na nikafanya ile punishment. Nilipoimaliza, wakati tuna rank out, tuna pass out parade, sikuamini machozi yangu. Yaani mimi ninawekwa pete hapa mbele ya congregation ya watu 900, nawekwa pete. Yaani nakosa kuanza nao nafasi ya kwanza, kama darasa la kwanza, mi naenda darasa la pili, wananiita afande. Unanielewa? Wajua watoto wakisoma nursery wanaenda wafanye graduation. Alafu yule anafanya graduation pale, unasikia huyu mtoto hataenda darasa la kwanza, huyu anapita direct class 2 na anaacha wale wengine 1. Unajua kila mtu aliniangalia hivi. So kuna mahali tunakula chakula tunaita mess. Mess. Mess ni mahali pa chakula. Sasa unajua chakula ile ya watu wa 1, watu wa 2 wanakula tofauti na watu wa 1. Sasa mimi nilikula tofauti na nikaanza kukula tofauti kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakija kupatiwa corporal, mimi napatiwa sergeant. Wao wakija kupatiwa sergeant, mimi napatiwa senior. I'm still young lakini ni senior. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabia. Tabia. Tabia inaweza kukufanya uinuliwe na Mungu. Tabia inaweza kuwa upendelewe na Mungu. Tabia inaweza kuwa uwe rafiki mkubwa wa Mungu. The fear of God. Tutoke the fear of God tuende namba 2 ambayo tunamalizia na namba 3, si ndio? Nimebakia dakika kama 10. The love of God. Kumpenda Mungu. Kujitolea kwako. Kujitolea kwa Mungu. Lazima upendo uwe ndio chechezo cha kwanza kinakupa msukumo wa kujitolea. Kama singekuwa nampenda Mungu na nifikirie mahali Mungu amenitoa. Unajua sijakupa ushuhuda wangu. Nikikuambia ushuhuda wangu sitalia. Mahali Mungu amenitoa mbali sana. Katika ukoo wetu Venezuela kule nyumbani wananijua vizuri na wananiheshimu sana. Maana wanajua huyu haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnafikiria mahali Mungu amenitoa. Na nikifikiria mahali Mungu amenitoa, inanipa push. Push, inanipatia nguvu. Inaniambia, unakumbuka. Sasa hiyo peke yake inanifanya mimi na mtu mwingine hatuna urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua pia upendo unategemea vile maisha unaishi. Unaweza mchukia mtu mwenye alikupenda. Unaweza? Unaweza. Unaweza. Kwa nini wanawake wanapewa talaka na wanaume na walikuwa wanapendana? Ni nini kimefanyika hapo? Ni upendo umeisha? Upendo huo hauishi. Ni tabia. Na upendo ni uvumilivu. Upendo ustahimili yote. Upendo Huamini yote. Sasa inatokaje tabia nyingine tena ya kuvunja ule upendo? Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 14. Soma Kutoka 14. Kutoka 14. Uko hapo? Haya, kama uko hapo nisomee 14 sura ya 31. 31.
Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri.
Ehe. Ehe.
Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Ehe. Ehe. Amen. Wana wa Israeli wametoka huko kote na mahangaiko, walipoona bahari ya Shamu wametengenezewa njia, wamevuka. Na kwa sababu wamevuka, maadui wamekuja karibu na wao wakamezwa, ndio wakaamini kumbe Mungu kweli anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu kweli anatupenda. Sasa ni vizuri uangalie upendo wako na Mungu. Maana kuna mtu mwingine akasema inafaa mimi niende mbinguni na miguu yote, si afadhali niende nusu lakini nimuone Kristo? Si afadhali niende na macho nusu nimuone Kristo, ama masikio? Bwana Yesu asifiwe. Israeli wakaangalia wakaona ni jinsi gani Mungu amewapenda. Ukisoma hapo hapo 15 mstari wa 11, Biblia inasema nini?
Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe?
Ehe.
Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogofya katika sifa zako,
Ehe. Yes. Kuogopa katika sifa zako. Ehe.
mfanya maajabu?
Ha? Atia. Hiyo ni swali umeulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tungejua Mungu vile ako, vile Mungu anafanya, alafu sisi ni viumbe vidogo tunajiita Wakristo, tungekuwa tunajitoa sana, unajituma kabisa ukijua ni Mungu ninayefanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 18. Iko hapo hapo mbele. Unaenda umefika Mambo ya Walawi 19:18. Alafu mwingine anifungue Mathayo 22:39. Hata tusiposoma nitaisoma hapo. Iko kwa kichwa. Mambo ya Walawi.
Usifanye kazi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako.
Ehe.
Mimi ndimi Bwana.
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukimpenda Mungu, upendo wa Mungu ukifurika ndani yako, hata unaona kutukanwa na kuzungumzwa vibaya na kuonewa ni mali. Yaani nataka uone hapo. Yaani mtu anakuzungumza anafanya, lakini unampenda hata. Yaani anashindwa kukuelewa. Yaani huyu mama mbona simuelewi? Huyu mama mama nani? Yaani pale shambani mtu anakukula kabisa, unamjua huyu ananikula hata ananimaliza. Lakini unampenda hata ukimwona hivi unamwona. Si huyu mama atashindwa, huyu mama anakaaje? Mbona simuelewi huyu mama? Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo sasa. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa you see now ya kwamba tabia ya kutompenda Mungu hata inajidhihirisha kwetu sisi. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kumpenda tu, tulimpenda Mungu kwa midomo. Lakini kama tunampenda kwa moyo, kwa dhati, let me tell you, Hautaona ndugu yako akilala njaa. Hakungekuwa na kanisa la kwanza lilikuwa na tabia, wanasema walishiriki kila kitu sasa. Bwana Yesu asifiwe. The fear of God, kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda ya tatu, the desire of God. Imebakisha dakika 7. The desire of God, kuwa na shauku na Mungu. Zaburi 42 1-2 na Wafilipi 3 mstari wa 10. E nafsi yangu, Zaburi hiyo, Zaburi 200, Zaburi 42 1. Soma
Kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonesha huku, ee Mungu.
hiyo. Yes. Niyo.
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Yes. Yes.
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Achia hapo. Angalia Daudi vile anasema. Anasema nafsi yangu inamuonea Mungu kiu. Ni lini nitakuja nikae miguuni pako? Kwa sababu gani? Kwa sababu amemtamani Mungu. Hivi unakaa umtamani Mungu? Unajua ukimtamani Mungu utashindwa na usingizi au utalala. Utasoma Biblia, utaomba, utatafakari makuu ya Mungu. Jogoo inawika bado una usingizi. Yaani unatafakari mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shauku. Wafilipi 3:10. Tunamalizia na hapo. Si dakika yangu ndio hii inaisha. Wafilipi 3:10. Bado hujapata. Soma. Wafilipi 3:10. Soma.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Sikia vile Paulo anaongea hayo mambo ni mazito sana. Yaani alikuwa anakaa akimtafakari Mungu, amemtamani mpaka anaona kufanana naye na kushiriki kufa kwa mateso yake. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi ona love ya wale wanaopendana? Wakiwa ako mbali mume wako ama mke wako, alafu mtafakari sana, unazidi unahisi aje? Unahisi si angekuwa. Hata unapiga simu, halo halo my dear, uko wapi? Unaendelea? Ah, nimekumisi. Hivyo ndivyo Paul alikuwa na miss Yesu. Yaani unahisi kabisa. Yaani nakuambia tukifikia hiyo stage tutakaa kama tuko na mabawa. Maana hata Mungu anakuambia usiende mahali fulani hivi na hivi na ufanye hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa na shauku, kuwa na desire. Mchana wa leo tumejifundisha jinsi ya kujitolea kwa ajili ya Mungu ama kujipeana. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Umwambie Mungu kitu katika maisha yako. Mwambie Bwana, mimi nimesikia. Mimi nimesikia. Haleluya. Nataka tu Bwana nijipeane kwako, unitawale. Nataka tu kujipeana kwako. Nataka tu kujitoa kwako. Na kule kujitoa kutaleta mageuzi makubwa hata kwa nyumba yako, hata kwa watoto wako, hata kwa mazingira yako ya kazi, hata katika maisha yako ya kiasilia. Nataka tu mtafakari Mungu.
Tafakari Mungu na ujipeane kwa Bwana. Mwambie Bwana akuwezeshe katika yale maisha unaishi, ya kwamba ndio umejaribu lakini bado hujamfikia kinofu. Ujitoe na ujipeane. Haleluya, asante Yesu, asante Yesu, asante. Najua kuna watu wanajiuliza maswali, nitafanyaje? Njia iko wazi kwako, ni wewe tu kujipeana kwa Mungu, ni wewe tu kujiachilia. Achana na maisha, kuwa na msukosuko wa maisha. Utafanyaje? Kutaendaje? Jipeane kwa Mungu. Enda hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, Bwana,
Waweza, waweza, itachukua muda Bwana, waweza,
oh, najua Bwana,
waweza,
oh, hata kama itachukua muda, najua kwamba
waweza,
oh, najua kwamba, oh, najua
waweza, Bwana waweza.
hata kama
Itachukua muda, najua Bwana waweza,
najua Bwana, Baba, najua Bwana,
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, Bwana waweza,
hata kama itachukua muda, najua Bwana, oh, najua Bwana, kweli najua Bwana,
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza,
hata kama itachukua muda, najua, oh, najua Bwana, Baba, najua Bwana,
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza,
hata kama oh, najua Bwana, Baba, najua Bwana.
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza.
Baba, katika jina la Yesu na kuinua mchana wa leo.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti nasema ni asante kwa asubuhi ya leo Mungu Muumba mchana wa leo Mungu Muumba mbingu na nchi Baba.
Asante Bwana, wewe ni Mungu pamoja nasi utendaye mambo makubwa, na kushukuru kwa neno lako ambalo Bwana limeshiriki na watu wako.
Nasema ni asante kwa ajili umetenda Mungu Muumba mbingu na nchi. Umetenda Mungu Muumba mbingu na nchi, nashukuru. Ninarudisha shukurani Mungu Muumba mbingu na nchi.
Jehova, achilia rehema, achilia kibali, achilia rehema, mbegu ya uzima ikazalike ndani yao, mbegu ya uzima ya kujitolea katika maisha yao, mbegu ya uzima ya kujitolea katika kukujua na kuenenda katika maisha yao.
Nikisema ni asante Mungu Muumba mbingu na nchi. Hayo yote Mungu Muumba mbingu na nchi nilikuwa nakuja nikitamka Baba. Nimetamka Mungu Muumba mbingu na nchi umetenda. Nasema ni asante Mungu Muumba mbingu na nchi Baba. Nimejitolea Mungu Muumba mbingu na nchi kwa maisha yangu Baba. Nimejitolea kwako Mungu Muumba mbingu na nchi Baba. Ninaachana na watu Mungu Muumba mbingu na nchi Baba.
Bwana wa mbinguni, achilia rehema zako, achilia Bwana mchana wa leo, achilia Jehova, ingilia kati Bwana, wewe ni mwaminifu, rehema zako ni za ajabu.
Ninataka nifuate njia zako na neno lako Mungu Muumba mbingu na nchi Baba. Nikujue Mungu Muumba mbingu na nchi jinsi unataka Baba. Mungu Muumba mbingu na nchi, nasikabidhi mikononi mwako sawa sana peke yako. Mungu Muumba mbingu na nchi, ninarudisha shukurani Baba.
Na kushukuru Bwana kwa sababu ya kuniweka na kulitia neno lako.
Nasema ni asante kwa yote ambayo umetenda Mungu Muumba mbingu na nchi.
Jehova my God, nanyenyekea chini ya uwepo wako.
Umenitendea wiki nzima Mungu Muumba mbingu na nchi Baba. Yale umetenda Mungu Muumba mbingu na nchi Baba, nasema
Asante kwa kila mmoja ambaye analisikia hili neno, wacha neno hili Bwana likachipuke kama mbegu, likamsaidie katika maisha yake, likampa neema, likampa uzima katika jina la Yesu.
Ni asante. Asante Mungu uliumba mbingu na nchi kwa sababu nimefuata njia zako. Ninahitaji njia zako Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Ninahitaji nikufananisha na wewe Mungu uliumba mbingu na nchi. Nijifananisha na wewe Mungu uliumba mbingu na nchi.
Baba wa mbinguni, wacha angalia wahudumie, wacha neno hilo Bwana likaweze kuleta matokeo tofauti katika maisha yao, na wakaweze faulu katika kukaa kwao katika jina la Yesu.
Nitembee katika njia zako Mungu uliumba mbingu na nchi. Nifanye mapenzi yako Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Wale wanaofanya makosa Mungu uliumba mbingu na nchi, kwa madhabahu yako Mungu uliumba mbingu na nchi. Ninahitaji Baba leo hii mapenzi yako yatendeke.
Na kushukuru Bwana na kuinua Jehova, maana wewe ni mwaminifu.
Fanya mapenzi yako Mungu uliumba mbingu na nchi Baba, sawa sawa na mapenzi yako Baba.
Pokea sifa Bwana na shukrani Bwana katika jina la Yesu.
Fanya jinsi kupendezavyo wewe Mungu uliumba mbingu na nchi, kwa sababu umewaonya wasikii.
Naomba asante Asante, asante Bwana.
Mungu uliumba mbingu na nchi, tenda kama wewe sasa Mungu uliumba mbingu na nchi.
Thank you, thank you, thank you,
Ninahitaji mimi nifuate nyayo zako Mungu uliumba mbingu na nchi, sawa sana na mapenzi yako Baba. Ninakuita wewe Mungu uliumba mbingu na nchi, ninakuita wewe Mungu uliumba mbingu na nchi, usikie. Ninakusemea wewe Mungu uliumba mbingu na nchi, ninakusemea wewe Mungu uliumba mbingu na nchi, ninakusemea wewe Mungu uliumba mbingu na nchi Baba, sawa sana mapenzi yako Mungu uliumba mbingu na nchi, na usikie Mungu uliumba mbingu na nchi, na utende vile nimesema Mungu uliumba mbingu na nchi Baba, sawa sawa na mapenzi yako Mungu uliumba mbingu na nchi.
thank you. Asante Bwana. Oh yes, nakushukuru Bwana, asante. Thank you. Oh yes.
Asante kwa neno la mchana wa leo Baba. Kumbe tunafanya mambo ambayo hayastahili mbele zako, kumbe hata hatuko kwa njia zako Mungu uliumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Ninashukuru nikisema ni asante Mungu, asante Mungu uliumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Asante kwa maombi ya shukurani Mungu uliumba mbingu na nchi. Nasema ni asante kwa mchana wa leo, nasema ni asante kwa mchana wa leo Baba, nashukuru kwa yote.
Kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Baba nikumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Baba nisamehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, kumbuke Baba naomba.
Kumbuke Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba naomba.
Baba nifundishe Bwana, fundishe Bwana, fundishe Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Baba nikumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Baba nifungue Bwana, nifungue Bwana, nifungue Bwana, fungue Baba naomba.
Nifungue Bwana, nifungue Bwana, nifungue Bwana, nifungue Baba naomba.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Angalia, tumesikia neno lako Baba, tunalikabidhi mikononi mwako. Naomba tunapoendelea na kuishi, tunaomba ukatuelekeze jinsi upendavyo wewe. Tunatamani kusikia kutoka kwako, tunatamani ukaweze kutufungua, tunatamani utuonyeshe njia, tunatamani utufundishe katika jina la Yesu. Baba, yeyote aliyekanyaga mahali hapa, Baba, namkabidhi mkononi mwako.
Mkononi.
Hata yule ambaye aliyesikia sauti kutoka kwa madhabahu haya, bado namkabidhi mkononi mwako.
Yes. Yes. Mkononi.
Ninachopendelea mahali hapa ni mapenzi yako itendeke katika jina la Yesu.
Mapenzi yako itendeke.
Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya. Tunataka tuombe ombi moja, na hili ombi ni kwa ajili ya yule mhubiri yako mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiipenda anaweza mfungua na akamfungua kabisa, nikawa ni ushuhuda Kenya nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaombea mamake msamaha kwa yale yote aliwaza. Haleluya. Tunaombea mamake leo, ndiye anamalizia hiyo namba ya kuomba msamaha. Haleluya. Anaomba msamaha kwa kuwaza kama mama. Mi najua mama, nikiongea mama utanielewa. Umezaa mtoto amekaa miaka 3 hajatembea. Mawazo ya mama weka hapo, hajatembea miaka 3, alafu mwisho wa siku mtoto wako ako na miaka 30 na bado unamuogesha wewe mama. Ukiondoka nani atamuosha? Haleluya. Yaani nataka hayo mawazo yaweke. Usipoweka mawazo, maombi inakuanga haina nguvu, inakuwa tu ni kama unaongea. Usipoweka mawazo kwa kile unaombea, ni kama tu unapiga tu story, unaongea ipite. Lakini ukiweka mawazo pale, umejifungua mtoto wako amemaliza miaka 3 hajatembea, halafu amefikisha miaka 30, mwanaume mzima, wewe mama ndio unamuosha. Bila kumuosha atatembea tu na uchafu barabarani. Sasa inabidi tu kama mama ukae chini, ung'ang'ane mpaka aamke, umuoshe, umwache akiwa msafi. Haleluya. Sasa nataka hiyo wazo liingie kwako, alafu muombee msamaha. Aliwaza kama mama, hata kama mkipata maono alienda kwa mganga, haina shida, ni kama mama alikuwa anang'ang'ana ili mtoto wake afanye apone. Hebu yule mama aliongea vitu zingine pale, nikasema hii ni Mungu anaweza peke yake. Kwa sisi hapa leo tunaomba tu msamaha, Mungu amsamehe kwa ajili ya kuwaza, na aliwaza sawa sawa na mwanadamu. Hata wewe unaweza ukawaza hivyo. Ukiambiwa kuna mtu anaenda kukusaidia huku, si unaenda? Unaambiwa toa sadaka hii, anatoa. Toa ng'ombe, anatoa. Toa mbuzi, anatoa. Toa 10,000, anatoa. Bado mtoto amebaki pale pale mpaka amefika mahali hata we mtumishi ukienda pale ukimwambia yani kitambaa kupokee, anachukua muda muda. Sasa sisi tunamuombea tu msamaha kwa vile alikuwa ameomba msamaha, ndio sasa akiruka kwingine Mungu amtendee, ampe maono. Na ukiomba omba Mungu ampe maono ya kumsaidia mtoto wake afunguke ufahamu. Kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Baba nikumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Hebu kila mtu tuende mbele za Mungu, muomba msamaha kwa ajili ya mamake Kido, omba msamaha kwa ajili ya mama Kitu kwa kuwaza, kwa kuongea, kwa kufanya lolote. Kama mzazi, hebu tuombe Mungu amsamehe kwa lolote alilolitamka. Akafika mahali akaona nimefika, akafika mahali akasema nimeshindwa, akafika mahali akasema haiwezekani. Hebu twende mbele za Mungu, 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 katika jina la Yesu.
Tunahitaji huyo mtoto kijana aweze kuongea Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi, msamaha Baba.
Baba uliyezima mbingu na nchi, wewe ni kitu tegemeo la maisha yetu.
Mungu uliumba mbingu na nchi, msamaha Baba.
Angalia na mkabidhi kitu mikononi mwako.
Tunamkabidhi mkononi mwako Mungu uliumba mbingu na nchi Baba.
Ninajua ya kwamba hakuna jambo unalokushinda.
Tunakabidhi kitu mkononi mwako Mungu uliumba mbingu na nchi Baba.
Najua ya kwamba kuna mambo mengi unayaangalia.
Tunahitaji Mungu uliumba mbingu na nchi Baba.
Baba, namkabidhi mikononi mwako, nikiomba msamaha kwa ajili ya mama yake.
Tunahitaji aweze kuongea maneno safi Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi, ninaomba msamaha kwa ajili ya mamake Mungu uliumba mbingu na nchi Baba.
Mambo yote aliwaza, mambo yote aliambiwa, mambo yote alifikiria. Baba uliyezima mbingu na nchi, Baba kamsamehe, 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 Baba kamsamehe.
Unajua yeye Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Tunamkabidhi kitu mkononi mwako Baba. Samehe samehe mama Mungu uliumba mbingu na nchi. Samehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Samehe katika jina la Yesu wa Nazareti. Samehe katika jina la Yesu wa Nazareti. Samehe kwa yale ambayo ametamka Baba. Msamehe Mungu uliumba mbingu na nchi.
Samehe mtoto wake, samehe mtoto wako, samehe mtoto wako.
Samehe mume wake kuanzia sasa Baba. Samehe mume wako Mungu uliumba mbingu na nchi Baba.
Aliwaza kama mwanadamu, aliwaza kama mwanadamu, amezunguka akitafuta uponyaji, amezunguka akitafuta uponyaji, amezunguka akitafuta uponyaji.
Samehe Mungu uliumba kitu Mungu uliumba mbingu na nchi. Samehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Samehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Samehe Mungu uliumba mbingu na nchi.
Baba, tunaangalia neno lako Baba, tunaangalia neno lako.
Samehe huyo mama kuanzia sasa Baba. Fungua kinywa Mungu uliumba mbingu na nchi Baba.
Saa ile utampa ufahamu, saa ile utampa ufahamu, saa ile utampa ufahamu.
Tamke katika maisha yake Baba. Mpe fahamu katika maisha yake Mungu uliumba mbingu na nchi.
Utakuwa umetangaza Injili, utakuwa umetangaza Injili.
Mungu uliumba mbingu na nchi Baba.
Kuna wale wataokoka kwa kumuona tu kwa macho, kuna wale wataokoka kusikia akiongea, kuna wale wataokoka kusikia tu anatembea, kuna wale wataokoka akiona akiongea, kuna wale wataokoka katika jina la Yesu.
Tangaza injili kwa mtoto Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Wote wanaokoka katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Tunahitaji Mungu aweze kuongea Baba. Atamke maneno yake Mungu uliumba mbingu na nchi. Akae salama Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Muondolee hivyo vituko vyote Mungu uliumba mbingu na nchi.
Baba yangu ya mbingu na nchi, tangaza Injili, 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 tangaza Injili katika jina la Yesu.
Muondolee vituko vyote vilivyotupiwa Mungu uliumba mbingu na nchi. Vile vyote alivyotupiwa Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Tunataka kuona Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunataka kuona Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunataka kuona Mungu uliumba mbingu na nchi. Samehe
Haleluya.
Baba, samehe katika jina la Yesu wa Nazareti.
Haleluya.
Samehe katika jina la Yesu wa Nazareti. Umsamehe jinsi mpendezavyo wewe. Umsamehe jinsi mpendezavyo wewe. Na ufungue kinywa aweze kuongea Baba. Akiongea atakurudishia shukrani Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi ni wewe. Mungu uliumba mbingu na nchi ni wewe. Ni wewe ndio unawaponya watu kama hao Baba. Tunawakabidhi mkononi mwako Mungu uliumba mbingu na nchi. Sema neno moja kwa kitu Mungu uliumba mbingu na nchi ili apone. Mungu uliumba mbingu na nchi. Namkabidhi kitu mkononi mwako Baba. Namkabidhi mamake mkononi mwako Mungu uliumba mbingu na nchi. Tukiomba msamaha kupitia kwake Mungu uliumba mbingu na nchi. Kupitia kwako Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Kwa yale yote ametenda na kwa yale yote ameongea. Mungu uliumba mbingu na nchi. Ameongea pasipo yale ambayo hakupendezi wewe. Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunamkabidhi mkononi mwako. Tunamkabidhi mkononi mwako. Sawa sawa na mapenzi yako Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi. Ukitenda Mungu uliumba mbingu na nchi utakurudishia shukrani. Ukitenda Mungu uliumba mbingu na nchi tunasema ni asante. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunahitaji uponyaji wake Baba, tunahitaji uponyaji wake Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi, uponye na muondolee vituko vyote Baba, vile vituko vyote alifanyiwa Baba, yale majini yote aliyotupiwa Baba, vile visirani vyote alivyotupiwa Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi, waliomwendea kwa mganga, waliomwendea kwa wachawi, Mungu uliumba mbingu na nchi, tunavunja katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunahitaji hiyo kinywa kiweze kuongea kuanzia sasa, tunahitaji kinywa cha huyo kijana aweze kuongea kuanzia sasa, aongee katika jina la Yesu wa Nazareti, atamke mambo yako Mungu uliumba mbingu na nchi, atamke akukujua wewe Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu uliumba mbingu na nchi, tenda miujiza Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi, maombi yangu yasiende bure Mungu uliumba mbingu na nchi, maombi yangu yasiende bure Mungu uliumba mbingu na nchi. Fungua huyo kijana Mungu uliumba mbingu na nchi, atoke kwa hayo matatizo Mungu uliumba mbingu na nchi, apate kuoga mwenyewe Mungu uliumba mbingu na nchi, afanye kazi mwenyewe na atembee akija kanisani akiongea Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi unajua, Mungu uliumba mbingu na nchi unajua, tetea maisha yake Mungu uliumba mbingu na nchi, tetea maisha yake kuanzia sasa. Mungu uliumba mbingu na nchi, wewe unafungua kila mtu, wewe unafungua kila mtu Mungu uliumba mbingu na nchi Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunahitaji msamaha kwa huyo mamake, tunahitaji msamaha kwa huyo mamake Mungu uliumba mbingu na nchi, na ninajua unaweza kusikia, usikie katika jina la Yesu wa Nazareti. Tenda sawa sawa na penzi yako Baba, tenda sawa sawa na penzi yako Mungu uliumba mbingu na nchi, ingilia kati Mungu uliumba mbingu na nchi, ingilia kati Mungu uliumba mbingu na nchi. Hao watu wako wote Mungu uliumba.
Waponya tunasema ni asante Mungu Muumba mbingu na nchi. Sikia kilio chake Mungu Muumba mbingu na nchi. Sikia Mungu Muumba mbingu na nchi. Tunahitaji aweze kuongea Baba, aongee vizuri Mungu Muumba mbingu na nchi, na aache kuokota matakataka Mungu Muumba mbingu na nchi. Akae msafi Mungu Muumba mbingu na nchi Baba. Mungu Muumba mbingu na nchi unamjua. Tunahitaji aweze kupona, apone katika jina la Yesu wa Nazareti, apone katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu Muumba mbingu na nchi unamjua. Mungu Muumba mbingu na nchi unamjua, unamjua wewe Baba. Sisi hatumjui zaidi Mungu Muumba mbingu na nchi Baba, bali ni wewe unaweza Mungu Muumba mbingu na nchi.
Ila damu yake Bwana, ila wema wa kutosha, kabisa nguvu Haleluya, haleluya.
Mungu Muumba mbingu na nchi, tunasema ni asante Mungu Muumba mbingu na nchi. Naomba ili mtoto atende katika jina la Yesu wa Nazareti.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana ni wewe, unafungua, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Angalia, tunamuweka Kidu mikononi mwako, ukijua ya kwamba watu wameongea maneno mengi kwa ajili ya ugonjwa wake, na mama yake amefikiria vitu vingi.
Yes, yes.
Baba, tunaomba msamaha kwa ajili ya mama yake, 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 tunaomba msamaha kwa ajili ya mama yake.
Sama, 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 sama,
Aliwaza kama mwanadamu, hata mimi naweza nikawaza hivyo, hata mimi naweza tafutia mtoto wangu msaada, kwa sababu amezaliwa na hajatembea, miaka 3 hajatembea, miaka 3 hajatembea.
sama. Yes, sama, sama, sama.
Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe.
Samehe, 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 samehe.
Mpaka kufika sasa, mtoto wa miaka 30 bado anaogeshwa na mama yake. Baba anafikiria, nilikosea nini Mungu? Nilikosea nini Mungu? Ni nini kinafanyika? Mungu ameniacha. Mungu asikii, Mungu asikii maombi yangu, Mungu asikii maombi yangu, Mungu asikii maombi yangu, Mungu asikii maombi yangu. Baba msamehe, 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 katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba za mbingu na nchi, ulisema ya kwamba maneno mengine inafanyika ili utukufu wako ujulikane, ili uweza wako ujulikane.
Weza,
Angalia kupitia kwa Kidu, watu waone uweza wako, watu waone nguvu zako, watu waone uweza wako, watu waone nguvu zako.
yes, uweza, nguvu, uweza, uweza, yes, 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 yes,
Kuna wale watamwangalia wataokoka, kuna wale watamwangalia watakuamini, kuna wale watamwangalia watajua unaweza, katika jina la Yesu.
yes. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni kimbilio letu, tegemeo la maisha yetu.
Yes,
Tumeleta hilo swali sawasawa na mwanadamu.
yes, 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 yes.
Swali likimshinda anafanya utafiti, swali likimshinda anafanya utafiti, na utafiti anafanya uchunguzi.
Utafiti. Yes, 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 yes.
Baba, hiyo swali la maneno ya Kidu hapa imeshindikana, tumeleta kwako, tunaleta kwako, tumeleta kwako, tumeleta kwako, tumeleta kwako.
Kwako, kwako Baba, kwako Baba, kwako Baba, kwako Baba, tunakukabidhi wewe mikononi mwako.
Limeshinda wanadamu, limeshinda wanadamu, limeshinda wanadamu, limeshinda wanadamu, limeshinda waganga, limeshinda waganga, limeshinda waganga, limeshinda waganga, limeshinda waganga, limeshinda wachawi, limeshinda wachawi, limeshinda wachawi, limeshinda miungu, limeshinda miungu, limeshinda miungu, limeshinda miungu, limeshinda wachawi, limeshinda wachawi, limeshinda wachawi, limeshinda waganga, limeshinda waganga.
Yes, akae mikononi mwako. Yes, yes, yes. Mungu anaweza, unaweza. Yesu anaweza. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Hai!
Wewe ni kimbilio letu, tumelikabidhi kwako, tumelikabidhi kwako, tumelikabidhi kwako.
Yes.
Hakuna mganga atajipiga kifua.
Kuna.
Hiyo miaka 30 ni mingi, hiyo miaka 30 ni mingi, hiyo miaka 30 ni mingi.
Yes. Imetosha. Imetosha.
Hakuna mganga atajipiga kifua, hakuna mchawi atajipiga kifua, hakuna mtumishi atajipiga kifua.
Yes. Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe.
Ameomba miaka mingi, hakuna mwanadamu atajipiga kifua.
Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe.
Wewe pokea utukufu, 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 wewe pokea utukufu katika jina la Yesu.
Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Yes. Hadi.
Anapoendelea na maombi, fungua ufahamu wake, fungua ufahamu wake.
Yes. Fungua. Fungua.
Kama kuna jambo anafaa kutamka, kama kuna jambo anafaa kutamka, fungua ufahamu akaweze kutamka.
Yes. Atamke. Fungua. Atamke.
Fungua ufahamu akaweze kutamka.
Atamke. Atamke.
Fungua ufahamu akaweze kutamka katika jina la Yesu.
Aongee. Atamke. Ajina.
Wewe ni kimbilio letu, tegemeo la maisha yetu.
Yes. Yes.
Hata hiyo familia naikabidhi mikononi mwako.
Mkononi.
Naomba hata huo utukufu, najua familia nzima itakuwa mikononi mwako.
Yes. Yes.
Kuna wale wanamjua watakuwa mikononi mwako.
Yes.
Kuna wale wakipata habari watakuwa mikononi mwako.
Yes.
Baba, utumishi wake na ukabidhi mikononi mwako.
Yes. Mkononi.
Neno lako linasema mzaliwa wa kwanza.
Yes. Yes.
Baba, mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Baba, mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Baba, mzaliwa wa kwanza, kwamba ni wa kwako, kwamba ni wa kwako.
Mzaliwa wa kwanza. Yes. Ni wa kwako.
Anafaa kuhubiri Injili, anafaa kukutumikia, anafaa kukuabudu, anafaa kukuabudu.
Yes. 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 Yes.
Angalia huyu mzaliwa, angalia huyu mzaliwa, angalia injili yake, angalia uweza wake, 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 katika jina la Yesu.
Yes. Mzaliwa wa kwanza. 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 Yes. Mzaliwa wa kwanza. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Baba atakapotamka kwamba unaweza, hilo neno liko na uzito, hilo neno liko na uzito kutoka kinywani mwake, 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 kutoka kinywani mwake.
Yes. Naweza. Yes. Uzito mwingi. Lina uzito. Lina uzito. Yes. Yes. Atamke. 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 Atamke.
Oh, haleluya!
Atamke. Kwa jina la Yesu atamke.
Hilo neno liko na uzito wa ulimwengu mzima, liko na uzito wa Kenya nzima, liko na uzito wa Kenya nzima, liko na uzito ulimwengu kote, liko na uzito likitoka kinywani mwake kwamba Yesu unaweza, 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 kwamba Yesu unaweza.
Atamke. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Atamke. Tamka. Yes. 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 Uzito. Yes. Anaweza. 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 Anaweza.
Angalia huo uzito, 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 angalia huo umati, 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 angalia hiyo roho, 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 katika
Anaweza. Yes. Anaweza. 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 Yesu anaweza. Kwa jina la Yesu. Anaweza. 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 Atamke jina la Yesu.
hilo neno litoke kinywani mwa Kido kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu anaweza.
Yes, atamke. Anaweza. Aongee, anaweza. Aongee. Atamke. Atamke kuanzia leo.
Hilo neno liko na uzito, hilo neno liko na uzito.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo.
Hakuna mwanadamu atanyanyua, hakuna mwanadamu atabeba, hakuna mwanadamu atanyanyua, hakuna mwanadamu atabeba, hakuna mtumishi atanyanyua, hakuna mtumishi atabeba, katika jina la Yesu.
Atamke. Yes. Yes. Atamke. Yes. Atamke. Yes. Jina la Yesu wa Nazareti.
Huyo mzaliwa wa kwanza nimemkabidhi mikononi mwako. Huyo mzaliwa wa kwanza nimekabidhi mikononi mwako. Weka neno lako kinywani mwake. Hata Musa alisema hajui kuongea, ukasema ya kwamba wewe uko pamoja naye.
Aongee. Yes.
Oh, haleluya!
Yes.
Hata Hezekia alikwambia wewe ndio unajua, Alikwambia wewe ndio unajua maisha ya Kidu, wewe ndio unajua injili ya Kidu, wewe ndio unajua maneno ya Kidu, wewe ndio unajua, katika jina la Yesu.
Unajua wewe. Unajua wewe. Unajua wewe. Unajua wewe. Unajua wewe. Unajua wewe. Yes. Jina la Yesu.
Wewe ni kimbilio letu. Fungua ufahamu, aanze kuelewa, aanze kuelewa, aanze kuelewa, aanze kuelewa, aanze kuelewa. Ukiangalia injili, ukiangalia injili, nyakati ni za mwisho, nyakati ni za mwisho. Watu wana sarakasi, watu wana sarakasi, watu wana sarakasi.
Sarakasi.
Hiyo injili itakuwa ni yako, hiyo injili itakuwa ni yako, kwamba unaweza, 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 katika hata kama kuna jiwe ambaye limuona kitu, itavunjika, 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 litavunjika, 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 litavunjika.
Yes. Yes. Yako. Ni yako. Unaweza. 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 Kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja. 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 Yes, vunja. Vunja.
Baada ya Kidu kusema ya kwamba Yesu anaweza, Yesu ameniokoa, Yesu amenilinda.
Vunja. Yes. Anaweza. Atamke. Atamke.
Aish!
Atamke kwa jina la Yesu.
Wewe ni kimbilio letu. Hilo neno utaweka kinywani mwake, litakase, litakase. Ninajua ya kwamba maroho ya kwa itamfuatilia, maroho ya Eldoret itamfuatilia, maroho ya kwa itamfuatilia, maroho ya Eldoret itamfuatilia. Naomba nguvu ya ajabu, naomba nguvu ya ajabu, naomba nguvu ya ajabu, naomba nguvu ya ajabu, ulinzi na utetezi, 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 katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la
Zile samaki zote kubwa na ndogo, Baba, zile samaki zote kubwa na ndogo, zile samaki zote kubwa na ndogo, zile samaki zote kubwa na ndogo ambazo umetuonyesha, ambazo umetuonyesha, samaki zote zimejaa neti, zimejaa neti, bahari nzima.
Yesu. Samaki. Ndogo. Yes. Ndogo. Yes. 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 Yes.
Sijui hiyo bahari iko wapi, sijui ni Eldoro, sijui ni Taveta, sijui ni Kenya.
Yes. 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 Yes.
Hiyo bahari iko wapi? Hiyo bahari iko wapi?
Jina la Yesu.
Hiyo bahari iko wapi?
Yes.
Hizo samaki mahali ziko, kusanya zote, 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 kusanya zote katika jina la Yesu.
Baba. Hello. Hello. Yes. Yes. Kusanya. Yes. Yote. Zote. Zote. Jina la Yesu.
Hizo samaki zote kubwa na ndogo zikusanye zote, zikusanye zote, zikusanye zote katika jina la Yesu. Najua ya kwamba utakapoamua kutangaza, haleluya, ukinipa kibali cha kutembea naye Baba, nitashukuru. Ukinipa kibali, sababu natarajia kibali kutoka kwako. Ukinipa kibali cha kutembea naye, sababu ni mtumishi wako, mtumishi mkubwa. Haleluya. Mwanadamu hawezi ona, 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 mwanadamu hawezi ona. Oh, haleluya! Ukubwa wa hiyo injili mwanadamu hawezi ona. Ataona ikianza, ataona ikianza. Baba, ukinipa kibali, Baba, ukinipa kibali, Baba, ukinipa kibali, Baba, ukinipa kibali, Baba, ukinipa kibali ya kutembea naye, Baba, ukinipa kibali ya kutembea naye, Baba nitashukuru, Baba nitashukuru, Baba nitashukuru, Baba nitashukuru katika jina la Yesu. Baba ni asante. Na hata unapoendelea kumfungua, fungua hata ulimi wake, fungua hata ulimi wake. Haijalishi amejing'ata mara ngapi, haijalishi amejing'ata mara ngapi, haijalishi amejing'ata mara ngapi, fungua mpaka ulimi ili atamke Injili, ili atamke Injili, ili afundishe neno, ili afundishe neno. Haijalishi amesoma, haijalishi hajasoma, lakini kujua tu Injili, Baba ni neno lako, utamsomesha jinsi upendavyo wewe. Baba ni asante kwa maana unaenda kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Haleluya. Injili ni kubwa. Sasa ile Mungu ataamua hiyo injili ni kubwa sana. Hiyo injili ni kubwa sana. Wacha wewe uko na miguu yako yote. Hakuna mtu amepanda gari kuja kukuona. Kuna watu watapanda gari kuja kumuona. Yaani amepanda gari si ati alikuwa anataka kuja. Anataka na yeye ahakikishe kweli imefanyika. Haleluya. Kuna mtu hataambiwa omba baada ya kumuona. Kuna mtu hataambiwa omba baada ya kumuona. Hata mwingine atamuona tu akisimama hivi ahubiri, watu wote wataingia kwa maombi. Na mtu atasema kama Mungu amemuokoa huyu, kama Mungu kwangu ashinde. Kwa hiyo atafanya watu wengi wawe na imani kwamba kama Mungu anaweza muokoa huyu, kwangu afanye nini? Ashinde. Haleluya. Kwa hiyo tuko kwa maombi. Hizo siku zikiisha tutajua. Mimi kwa vile mimi niko hapa, mimi na monitor kila step. Sasa ukiwa mchungaji lazima monitor ng'ombe. Ng'ombe wa mchungaji akiwa mgonjwa, lazima mchungaji anaangalia, anampa majani, anaangalia amekula, anarudi anampa maji, aona anakunywa, asipokunywa anasema hapana, ng'ombe kama anazidiwa. Hiyo ndiyo kazi ya mchungaji. Na katika uchungaji wa Mungu, hiyo tena ndiyo kazi. Ukiona mchungaji ameamua kuuza ng'ombe yake ya maziwa, amefika mwisho. Haleluya. Mchungaji anaweza uza tu ng'ombe wake wa maziwa hivi kienyeji kienyeji, atakuwa amefika mwisho. Sasa tunaomba, tukimaliza haya maombi tutamleta kitu hapa. Haleluya. Sasa tutamleta hapa tumuombee tukiwa naye hapa, alafu tumwachilie arudi nyumbani, arudi nyumbani. Haleluya. Unajua lazima Mungu anasema tumjaribu. Neno lake linasema hakuna jambo linalomshinda. Sisi wenyewe ndio imani yetu ni ndogo, sababu hata vile nikiongea nikitamka, mwingine hapa anajiuliza itawezekana kweli? Hiyo swali jiuliza Mungu, usiniulize mimi na usijiulize. Haleluya. Sababu unajua unamwangalia na hiyo swali unajiuliza itawezekana kweli? Haijalishi ameombewa na wangapi. Haleluya. Labda yule mtu alikuwa anatamani amfungue ni mtu wa kupotosha watu, wa kuambia mtu mimi natema moto, kisha nikuta hizo vitu zote zimeisha. Sasa ukishamponya ataambia lete ng'ombe, lete hii, lete hii, mpaka ufilisike.
Nataka mwenye, hata kama sio sisi, mwenye atamguza afunguke, asiwe mchungaji tapeli. Asiwe mchungaji tapeli. Sababu akiwa mchungaji tapeli, atatapeli Eldoro yote. Maji Marefu alikuja na uongo wake, akaenda akiwa tajiri. Huyu mwingine kifagio ya wachawi alikuja badala afagie wachawi anafagia pesa. Anaenda na huo uchafu wa pesa. Halo? Kumuona ni elfu, alianza na 2,000, ikapungua 1,000, ikakuja 500, ikakuja 200, ilipofika 100 hapa. Akajua nimeshachukua pesa ya kutosha. Mtoto wako ameng'ang'ana, amekujengea nyumba, anakwambia hii nyumba iko na mapepo, vunja yote. Jamani. Badala atakase nyumba, anakwambia usilale hapo ndani. Na wanaamini tu, lakini uzuri hawajavunja ile nyumba. Unajua kuna vitu zingine lazima na wewe ufikirie. Ndio mimi nakwambia, mimi nikikufundisha na wewe ufikirie. Kile nimesema, je, kinawezekana? Haleluya. Kwa tunataka hata kama sio sisi, mwenye atakuja kumwekelea mkono asiwe mchungaji tapeli. Na itakuwa vizuri sana awe wa hapa hapa Eldoro, ili Eldoro ikombolee, sababu Eldoro ndiyo inamjua vizuri. Haleluya. Na huyu mchungaji awe mwenye anaweza elekeza watu kwa Mungu. Mtu akija akisema nimemuona umemuombea kitu, labda mnisikiza, mimi sijaombea kitu. Mama yake ako pale, muulize nani aliombea kitu. Nilipewa tu mwelekeo wa maombi na nikaanza kuomba. Kwa hivyo nani alimuombea? Mimi mwenyewe. Na yeye anachukua, kumbe hata mimi nikiomba mambo itakuwa mazuri. Anarudi anajiingiza kwa Mungu. Haleluya. Unajua mimi sitaki kuhubiri kwamba nikitoka nikienda Western nyinyi wote mnanifuata Western. Huko sina shamba yenu. Haleluya. Huko shamba ni kwangu tu, tena kale nilipewa. Huko Western sina shamba ya watu wengi. Haleluya. Nataka nikuwaje ukiwa mikononi mwa Mungu. Ukijua Mungu anaweza. Ukifanya mapenzi ya Mungu. Sio nafanya mapenzi ya Baba Star. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee kuomba, na ukipata neema katika maombi yako, mtaje tu kwa maombi. Naamini kuna vitu vitaenda kutendeka. Haleluya. Kitambo hizo siku zote ziishe. Naamini mimi sijamwambia kwamba si nini, nimwambia kile chenye mimi namkuomba tu tuombe awe tu na ufahamu wake wa kujihudumia. Hayo mengine Mungu atafanya nini? Atafanya. Akiwa na ufahamu, tunampeleka pale Patani Hill, tunamwambia tunataka tu huyu afundishwe kuongea Kiswahili na kuandika peke yake. Nataka kumweka mambo mengi, avamie tu Kiswahili, kusoma na kuandika. Na mimi najua anaweza ambiwa hata asilipe school fees. Haleluya. Ataambiwa alipe school fees. Kitu cha kwanza huyo mwalimu ataona muujiza. Alafu tumwambie huyu tunataka ahubiri Injili. Sasa tunataka ajue tu kuandika Kiswahili na kusoma. Akishajua kuandika na kusoma, yaani mwaka mmoja ukifundisha kitu kimoja atakuwa amejua kuandika na kusoma. Sababu unajua hatakuwa mtu wa kawaida, atakuwa na utukufu wa Mungu, na Mungu ataharakisha ili injili iendelee kuhubiriwa. Haleluya. Yesu alisoma shule gani? Eh? Hakuna. Alisomeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huyu atasomeshwa na Roho Mtakatifu. Mwalimu atakuwa tu pale kuweka tu, yani sila nini, yeye hatafuata syllabus. Haleluya. Kwa tuombeane uzima. Na ukienda, nimesema hivi, kama uko kazi ambayo unakopa kopa madeni kila saa, omba Mungu akufungue. Nataka uwe na kazi yenye haukopi madeni.
Kuna deni ambayo hufai kukopa. Deni lenye unafaa kukopa labda ni ya kushtukia, kama ugonjwa imeshtuka. Hapo hiyo deni ukikopa ni sawa. Haleluya. Deni ya kushtuka, hiyo ni ya kushtuka, hujajipanga. Tumeelewana? Si eti uko mahali fulani kitu chenye unajua. Kama mtu mwingine alitusiwa, lakini mimi nilimhurumia, lakini mwingine hakumhurumia. Aliulizwa, wewe mwanaume mjinga, mwanamke mpaka awe na mimba siku ya kwanza, ya pili, miezi mpaka ifike 9, hakuna kitu umeweka chini. Sasa pale matani siku nitakana lipe 1500. Anasema hana. Hii maongezi yalikuwa sawa ama yalikuwa vibaya?
Haikuwa sawa.
Haikuwa
Sawa kwa maana hata pesa kujifungua kwa mtoto hakuna kushika mtoto. Haikuwa sawa. Anatukana mwingine wa